Tunamshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa anaoweka kwenye sekta ya ujenzi, sekta ya kilimo sasa hivi, sekta ya energy, sekta zote zinapewa matrilioni kama mnavyosikia. Na kila uchao unasikia Mheshimiwa Rais anasaini mkataba, anazindua, anafungua. Imechangamsha tasnia ya uhandisi. Kwa hiyo nataka nianze kwanza kwa kuintroduce board. Bodi ya usajili wa wahandisi ni taasisi ya serikali, imeundwa kisheria, sheria namba 63, sura namba 63. Bodi hii iko siku nyingi tangu mwaka 68, lakini iliimarika zaidi. Sura yake iliyokuwa nayo leo ni kwa sheria ambayo ilitengenezwa mwaka 97, ikafanywa marekebisho madogo 2007. Kwa sheria ile iliunda bodi ikiwa na majukumu ya kudhibiti uhandisi. Na kudhibiti tunafanyaje? Kudhibiti tunasajili wahandisi, mafundi sanifu na technologist. Lakini vile vile tunasajili kampuni za ushauri wa kihandisi na maabara. Sambamba na uhandisi tunaendeleza wahandisi kitaaluma. Na hapa tuna makundi mawili makubwa. Kuna wale waliomaliza shule tunawalea ili kuwapa umahiri, na kuna wale ambao wamesha kuwa professional tunahakikisha hawapigi kutu, wanaendelea kuwa wakali, wanaendelea kwenda na mabadiliko ya teknolojia. Lakini vile vile tunashirikiana na TCU kutoa ithibati ya mitaala inayofundishwa katika vyuo vikuu vyetu. Hizo ndio kazi zetu kubwa. Lakini ukishamsajili mtu unamtegemea akue, umtegemei apige kutu. Kwa hiyo tunafanya zoezi la monitoring ambalo actually ndio limetuleta huku. Monitoring ni nini? Tunafuatilia kwamba wale tuliowapa usajili hawapotezi sifa, hawapotezi sifa. Lakini vile vile tunafuatilia wale ambao tunawalea, watoto ambao tunawasukuma kuwa mahiri, kwamba wanafuata programu yao vizuri. Kwa hiyo tutakuwa kanda ya Ziwa mpaka tarehe 25, tarehe 13 mpaka 17, tuna bado siku mbili. Tuko hapa Nyakahoja kwa ajili ya kurenew license. Kurenew license maana yake nini? Kila mwaka, kila uchao uhandisi unakuwa, na inabidi sasa mhandisi aendelee kujinoa. Kwa hiyo tumemtaka kwa uchache atupe max 90 kwa miaka mitatu au max 30 kwa mwaka. Max moja ina thamani gani? Max moja ni saa nzima ya kujifunza jambo jipya. Na ndio maana wahandisi wako busy kusoma, wako busy kwenda kwenye makongamano, wako busy kwenye kufanya tafiti, kwenye kuandika. Ile inampa uhai. Kwa hiyo hilo tunalifanya, lakini linaendelea pia huko Mbeya, wako sehemu inaitwa Sungula City Hotel. Na kwa siku zilizobaki tutazungukia kanda ya Ziwa, Shinyanga, Simiyu, Geita, Kagera, Mara na hapa Mwanza. Lakini pia tumekuja na masikio, tumekuja kusikiliza changamoto na hoja zinazowakabili wadau wetu tuliowasajili na tunaowasimamia. Lakini kama mlivyoona, tumeapisha wahandisi ambao wamekuwa mahiri. Ni utamaduni wetu katika tasnia ya uhandisi kuwaapisha. Kiapo cha uadilifu, kiapo cha kuweka maslahi ya umma mbele na maslahi binafsi nyuma.
Wameapa mbele ya Watanzania, wamesimamiwa na hakimu. Kwetu sisi ile ni jambo la maana, sababu wahandisi tuna code of conduct and ethics, tuna miiko na tuna namna ya kujiendesha, tabia, maadili. Kwa hiyo ni kiapo kizuri na ni ibada nzuri. Haya ndio tuliokuja kufanya, pamoja na kuendelea kuwahimiza watu tunaowasimamia kufuata sheria, kujiendeleza. Wale vijana ambao wameshafikia sasa muda wa kuandika ripoti ili waendelee wawe registered kama professional, tunawakumbusha waandike ripoti. Tunakumbusha pia waajiri na jumuiya kwa ujumla kwamba ni kosa kisheria kutumia huduma za kihandisi kutoka katika kampuni au kutoka katika watu ambao hawajasajiliwa na bodi. Kufuata sheria ni jambo shirikishi. Kwa tunataka pia upande wa pili, upande wa jamii wajikite zaidi kwenye kutumia huduma stahiki za wahandisi na waajiri. Si ruksa kuajiri mtu ambaye hajakuwa registered. Lakini vile vile upande wa pili wana wajibu wa kuwasaidia hawa watu kufuata sheria na kuwasaidia kupata PDUs na kuwasaidia kuregister. Mimi nashukuru.
Naitwa Engineer Praygod Mawala. Ni professional engineer nikiwa na namba PE namba 2283 na nimepractice engineering kwa muda mrefu, na leo hii nimepata chance ya kuapa. Huko nyuma niliwahi kupata hiyo chance, lakini nilipata matatizo ya kiafya, kwa hiyo sikuweza kufanya. Basi ilipopatikana opportunity hii nikabidi nifanye. Na sasa nimepewa sasa tool ya kufanyia kazi. Miiko yote inayotakiwa sisi kama wahandisi nchini kufuata sasa tunayo, na tumeapa mbele ya Jumuiya ya Tanzania kuwaeleza kwamba sasa tumeshakomaa na tunafuata ethics zote kama zinavyotakikana. Nia ni kumlinda mlaji ambaye ni Mtanzania, kwamba kazi zote zitakuwa zinafanyika kwa kufuata principles zote za kihandisi na kufuata miiko yote ambayo imeelezwa katika kiapo chetu.
Kwa majina naitwa Mhandisi Lightness Jacob, ninafanya kazi Shirika la Mawasiliano Tanzania kwa mkoa wa Mwanza. Kwa kiapo cha leo kimenipa wigo mkubwa zaidi katika kufanya kazi, kwa sababu sasa hivi tunapoenda sehemu nyingi unakuta kama either maengineer au hata profession nyingine ambao wanaofanya wanakwambia uwe na leseni. Tumeapa ili kupata leseni, leseni ya kufanya kazi, na Watanzania watarajie mambo mazuri ikiwemo pamoja na kufanya kazi katika uweledi mzuri zaidi. Sio kwamba tulikuwa tufanye katika uweledi mzuri zaidi, kwa sababu umeshajikomiti mbele ya Tanzania, mbele ya serikali kwamba nitafanya kazi katika uadilifu na uaminifu zaidi. Kwa hiyo na kufuata zile practice zote ambazo zimewekwa katika Engineer Registration Board. Kwa hiyo unajikomiti wewe, chochote kile kitakachotokea, ina maana uko liable kuchukuliwa hatua kwa chochote kile utakachokifanya. Kwa hiyo kwangu mimi hapo imenipa nafasi zaidi ya kufanya kazi kwa uaminifu zaidi.